Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Moja ya taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari za michezo siku ya leo ni pamoja na aliyewahi kuwa mtendaji mkuu wa Simba Sport Club Barbara Gonzalez ambaye alijiuzuru kwenye nafasi yake kwenye msimu wa ligi 2022-21 akiandika barua ya kuachia wadhifa huo. Barbara Gonzalez inaeleza kuwa huenda akatambulishwa kwenye kikosi cha Yanga au kwenye timu ya Yanga kuwa mtendaji mkuu mpya wa Yanga Sports Club. Kwa sasa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga ni Andre Mtine ambaye ni raia wa Zambia ambaye anahudumu kwenye nafasi hiyo, na siku za hivi karibuni pia kulikuwa kumezuka taarifa kuwa mtendaji mkuu huyo ameondoka, na taarifa hizo zilitolewa na Shaffih Dauda, lakini baadaye tukamwona Andre Mtine amerejea nchini na akaendelea na majukumu yake akiwa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga. Sasa taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari kwa siku ya leo ni pamoja na kuwa Barbara Gonzalez huenda akatambulishwa kuwa mtendaji mkuu mpya wa klabu ya Yanga. Ukiangalia Instagram ya Barbara Gonzalez mpaka sasa amemfollow rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, lakini amemunfollow ambaye ni rais wa heshima wa klabu ya Simba, namzungumzia Mohamed Dewji. Sasa maswali yanakuwa mengi, je, wana ugomvi na Mohamed Dewji na rasmi nataka kuhamia Dar es Salaam Young Africans kama vile fimbo ya kuwachapa Simba na kuonyesha kuwa yeye alikuwa ni mtu muhimu kwenye kikosi chao? Tuendelee kusubiri update zote kuhusiana na sakata hili, na kama ni kweli anajiunga na klabu ya Yanga nitaendelea kusogezea hapa. Cha muhimu ni kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote kila saa, kila dakika. Moja ya taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari za michezo siku ya leo ni pamoja na aliyewahi kuwa mtendaji mkuu wa Simba Sport Club Barbara Gonzalez ambaye alijiuzuru kwenye nafasi yake kwenye msimu wa ligi 2022-21 akiandika barua ya kuachia wadhifa huo. Barbara Gonzalez inaeleza kuwa huenda akatambulishwa kwenye kikosi cha Yanga au kwenye timu ya Yanga kuwa mtendaji mkuu mpya wa Yanga Sports Club. Kwa sasa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga ni Andre Mtine ambaye ni raia wa Zambia ambaye anahudumu kwenye nafasi hiyo, na siku za hivi karibuni pia kulikuwa kumezuka taarifa kuwa mtendaji mkuu huyo ameondoka, na taarifa hizo zilitolewa na Shaffih Dauda, lakini baadaye tukamwona Andre Mtine amerejea nchini na akaendelea na majukumu yake akiwa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga. Sasa taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari kwa siku ya leo ni pamoja na kuwa Barbara Gonzalez huenda akatambulishwa kuwa mtendaji mkuu mpya wa klabu ya Yanga. Ukiangalia Instagram ya Barbara Gonzalez mpaka sasa amemfollow rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, lakini amemunfollow ambaye ni rais wa heshima wa klabu ya Simba, namzungumzia Mohamed Dewji. Sasa maswali yanakuwa mengi, je, wana ugomvi na Mohamed Dewji na rasmi nataka kuhamia Dar es Salaam Young Africans kama vile fimbo ya kuwachapa Simba na kuonyesha kuwa yeye alikuwa ni mtu muhimu kwenye kikosi chao? Tuendelee kusubiri update zote kuhusiana na sakata hili, na kama ni kweli anajiunga na klabu ya Yanga nitaendelea kusogezea hapa. Cha muhimu ni kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote kila saa, kila dakika.